Hello guys, mko aje? Niko fiti. My name is Yuzzy guys. I'm very sure tunajuana. And in case you're new here, make sure to subscribe, ume like the video na umeshare guys. First and foremost, kama huja subscribe to this channel, make sure ume subscribe, ume like the video na umeshare. Na kama wewe ni mgeni, feel at home, subscribe. Sahi guys, I want to show you what the time is it. It is exactly 2:48 a.m. at night, and the streets are empty. But unajua tulisema that when you have an issue, you have to keep everyone posted because you don't know what might happen to you or to yourself. So guys, saa hii ni saa 8 usiku. Actually, I was from work and nimehost kidogo somewhere that nilikuwa, and because for the past, I think, few days I haven't been okay because sijui kama ni Futsubishi ama ni nani amekuwa akinifuata ama whatever. I have no idea because this may happen few weeks ama few days after to rescue our brother pale hivo Stano, and each and every time siho mingi isa, so I had to shift time to where I stay. And to be honest, kuna huu sijui ni majamaa tu, there's a black car imekuwa ikinifuata ikinifuata ikinifuata. Nimekuwa nikinyamaza. Actually hata saa hii nimekuwa pale kwa police station, nimekuja na polisi wawili, I think they're just around because nimekuwa nikiwapea hii story for a couple of days. Na guys, unajua ukiona uko in danger, you have to maybe report, kuandikisha OB, something like that, ndio in case anything happen, ikuwe you reported and it was aware. So guys, that is what has been happening, and I honestly don't know who is behind this, who is following me, that black car ama something like that. So imebidi ni host pale kwa police station. Mi huingia kwa nyumba, to be honest, because I always have a very rough day, na sometimes umeenda kusaidia mtu pale hivyo, umeenda kurescue kitu pale hivyo, sometimes paka na mimi the latest ile mapema nimeingia kwa nyumba ni saa 4, saa 4 ya usiku. So I have tried to shift time, to change time, naingia paka mapema, naingia paka everything, but I really don't know who is following me. I don't know kama ni hao watu wa foot, I don't know, because unajua ile mission tulikuwa nayo ilikuwa very deadly, very deadly sana sana. Uko na Manga, Futsubishi, Stano, Thompson, kila mtu, Makarao and so forth. The mission was very deadly, it was very terrifying, and God alicome through na tuka succeed mpaka sahii our brother is at home, receiving meds, anaendelea na maisha yake pale hivyo. But since then, I think on my side I've been trying to, unajua umetoka pale mission 1212, lazima you compose yourself, you come back, you start helping people, doing 1 2 3 4, you get. So on my side, I don't know what has been happening. That case it happened for a couple of days. Nimekuwa nikienda home mpaka sometimes na home saa 10. I don't know what has been happening, but on my edge nikaona it's good I keep an aware. So hivi leo nimeripoti, but the first thing makarao ameniambia, in case maybe wewe basi kama wewe ni creator ama you are trying to do something good, update your people, ndio pia wajue what is happening, in as much as pia polisi wanajua ama something like that. So hatujui ni nani amekuwa behind all this thing, hatujui the black car imekuwa ni ya nani. Actually hata saa hii I'm just afraid as we speak, but ni vile tu nimekuwa na makarao nimepewa. So tumekuwa tukijaribu kutafuta, tujui ni magaidi wa gani hao wametumwa wakuje watumalize. We have no idea. Yes. My life is very, very, very in danger. Na mi siwezi kuambia kenye na happen. For real, I don't know. I don't know. Sasa sijui kama if my goodness ni mtu anakuja. Let me see. Sikuwa ni mtu ananifuata. Oh. Okay, ni hizo umbwa za polisi. Wachana nayo, wachana hata na hizo, hazi make sense. So I don't know what is that. Sijui wametumwa wanifanyie nini. So nimekuwa hideout pale hivyo, but nikadhani the best way is focus. Wachana hizo ni umbwa tu, as long as polisi wako area, at least we are a bit safe.
So guys, I don't know wametumwa na nani, I don't know wametumwa wanimalize, I don't know, I honestly have no idea. So guys, to be honest, hata sitaki niwakae sana hapa, nataka ni join them because wamesema actually my bag I have shopping actually. This shopping tu vitu za kawaida tu hizo ziko hapa, and nimehost pale kwa polisi, tukaenda search, and honestly speaking siwezi kuambia what is happening. Pia mimi naogopa, nimekuwa nikireceive threats. I think ni vile my other phone imezima. I have two phones, my other phone is dead. I think maybe by the time maybe you'll be watching this utaona all things. Nimekuwa nikireceive threats mingi sana sana. So I don't know who is behind it. I don't know who is sent. I don't know the devil, whoever it is. But tunaomba tu Mungu tu kila kitu iko sawa and nisikie kwa hatari, nisikie tu kwa hatari. Najua the first thing mi mwenyewe hufanya, I always keep an awareness. I always report, I always try all these means, like I always try the very best way to keep everybody posted, kuupdate msee, something like that. So guys, I honestly don't know what is happening. Sijui ametumwa nimalize, sijui kama ni Mitsubishi, sijui kama ni nani, I don't know. Una get? So niko in the dark. But guys, in case of anything ama any update, kindly just give me a view, niambie iko namna gani. Then you guys, tuwekeni kwa maombi. Tuwekeni kwa maombi. Right now we are trying to get funds to get back to kusimama tena. Like a lot has been happening, man. Like a lot have been happening. Na mnajuanga tu hii kazi inakuanga na stress, hakuna do, hakuna anything. Unajua hii job yetu inahitajingi resources. Sasa ukiona mtu sasa tunajaribu kushikanisha wa 100, wa thao, wa thao mbili, wa thao 10, like turudi kwa form, then unapata mtu ndio anataka kutafuta. So unaona that is a very dangerous thing. So that is why nimeona it's good I keep posted, I keep you posted because my life is in danger. Wametumwa nimalize, lakini watashindwa katika jina la Yesu Kristo. Si ni kweli? Guys, naomba tu tafadhali just pray for me. Niombeeni pia mimi niweze kusimama tena. Because hao watu wakisucceed, guys, I don't want to be in the step like Stalo step yenye alikuwa. Sitaki ikifika hapa. I've once been there and honestly speaking, it is not good. It is not something that I can, ni kitu ya kufurahia. Whatever he was done, I don't want it to happen on my side. Whatever once happened to me kitambo, sitaki happen tena. So guys, ni mtu anakuja.
Mm.
Ako wapi usimrekodi?
Mm.
Eh? I think, oh, huyo ni mtu tu anaendelea na maisha yake.
Mm.
Although huwezi jua, unaget.
Mm. Mm.
So guys, I don't want anything like that to happen. Sitaki ifike mahali imerepeat the same thing. Life is bad out there and everything is perfect. So usirecord watu, just focus on me. Ndio, unajua you never know. So guys, that is what has been happening. We are trying to keep the track. We are trying to wake up again. We are trying to recap everything. So na hatutaki tufike mahali tupoteze maisha. So guys, keep praying for us, keep supporting us in all means. Hata ukikaa hivyo useme Yuzzy mazee, you did a good job, ama you need to ni kuappreciate, hata unafaa ukunywe kasoda. My number is there. I love you so much guys. Tuzidi kuombeana, but for now, if anything ever happens, like we have keep you posted to update what will happen next. You can call me, feel free to call me. My number is on screen. Feel free to support me, feel free to credit me, like do your thing. Okay? So guys, nawapenda sana. And nini nimesahau? Yes?
Thank you.
Thank you so much. Thank you so much for your support and love. Keep subscribing, share the video. Case of anything nitawaambia, but for now wametumwa wanamaliza. Asante guys.